Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya tukiwa katika dakika za lala salama. Sasa nitakuwa nikigusia gusia maswali yenu na pia nimpatie Miriam upande ule atueleze baadhi ya shughuli nyingine tu ambazo tunaweza kujihusisha na watoto wetu pale nyumbani. Daktari huyu anasema pia anaitwa Miriam, niko na mtoto ana autism na yuko hyper sana. Sasa ndo ameanza kutamka neno moja moja, lakini anapenda TV sana na simu. Nifanyeje? Sitaki kumuudhi.
Okay. Habari yako Miriam. So mtoto mwenye ako na autism alafu anapenda amesema ako hyper, so unakuta huyu mtoto ako na magonjwa na condition mbili, sio magonjwa, condition mbili ambao ni autism na ingine tunaita ADHD. Sawa? Na ukimpatia mtoto mwenye ADHD TV ni unaongeza mafuta kwenye moto. Sawa? So unakuta hiyo anaosema hataki kumuudhi, hiyo ndo tiba. Sawa? So huwa tunasema amesema kuna umri? Amesema hajasema?
Hajasema umri.
Hajasema umri. So kama mtoto wake amesema ndio ameanza kuongea, so the best thing ni mwalau akae na watoto wengine. Sasa sio kwamba eti nao ikuwe zero screen. Anaweza kusema kwamba anampatia maybe screen a total of 2 hours in 24 hours, lakini anaweza kuwa anapeana into short short few minutes, kwa muda mchache mchache. So anaweza kusema every 30 minutes times 4 in a day.
Okay.
Instead ya hiyo mtoto anakaa tu akiangalia screen. So anaweza kusema kama hivi Mariam alivyosema, unaweka ratiba. Akiamka asubuhi, first activity maybe kwa sababu shida ni hiyo attention, anaweza kuwa wanafanya bead work. I'm assuming maybe ni mtoto wa miaka 3 au 4. Just the big beads, ana try ku concentrate kuweka string kwenye bead, uzi kwenye bead. Ama rahisi ingine ni unakuta unaweza kuchanganya maharage na mahindi. Then mnakaa pamoja, unaanza kuchagua, unamwambia wewe toa maharage, mimi natoa mahindi. Kwa sababu hiyo inahitaji focus na inamtuliza kuwa attentive at that particular task. So kama mtu assume ana miaka 4 5, attention span ni maybe 10 minutes, 15 minutes. So anaweza kusema anapeana 15 minutes, then they do something else, then they come back for another 15. Wakiweza kumaliza hiyo task, then they watch TV for 30 minutes.
Okay.
Then they go to another task. Sawa.
Nadhani amesema pia mtoto haongei ama
Amesema haongei ama amesema anaongea neno moja moja.
ni moja moja.
Anaongea neno moja moja.
Sasa atamsaidia vipi kuweza ku improve speech yake?
So mtoto kuongea lazima asikie mtu anaongea.
Okay.
So vile unavokaa na mtoto msikae kama wote hamjui kuongea. Kwa sababu mtoto kama hajui kuongea unahitaji wewe ndio uongee zaidi ili asikie. Kwa sababu as I said, repetition na wao vile wanavyoendelea kusikia ndio hivyo, siku moja hayo maneno yanaform kwa kichwa, siku moja na yeye anaweza kutamka. So kama mnafanya kazi na mtoto ambaye anaongea kidogo ama haongei, you are supposed kuongea, ila unavyomwongelesha sio unampatia story na detail, unatakiwa utaje maneno mafupi directly to the point. Unajua kama mtu anaanza kuongea miaka 2, anasema nataka, nitatumia Kiswahili, nataka maji. Hiyo mambo ya sijui nataka maji kwenye glass, weka nusu, Nataka maji. Nataka choo. Very specific short sentences. Hiyo ndio unatakiwa umuongeleshe ili na yeye aweze kujua hii ni maji, hii ni choo, hii ni matunda, hili ni chungwa, hivyo. Na pia kitu kingine unaweza kufanya ni kwamba kuna hiyo inaitwaga picture, kusoma kwa kutumia picha. Kwamba wakikaa pamoja anamtafutia vile vitu ambavyo viko nyumbani vya kawaida, kijiko, meza, mpira, kitanda, choo. Anakuwa anataja kila saa, akimpatia kijiko anamwambia kijiko, sio anamwambia unajua vile ama sahani, chakula hiyo hapo, no, aseme sahani, kikombe, kijiko, cha kakae kwenye hiyo nini kiti, hivyo. So hivyo kwa anatakiwa asikie, lazima asikie mtu akiongea ili aweze kuanza kuongea.
Sawa sawa. Haya, narudi kwako Felix, hili swala la kufanya mazoezi, maanake watu wanasema kwamba wana hiyo concern, watoto wao hawatembei na wamefika umri ambao wanaona kwamba wanastahili kutembea. Kuna jumbe nyingi tu nimeziona hapa, lakini nigusie mbili. Huwa anasema nauliza, mimi ni mzazi wa mtoto wa miaka 2 na miezi 2.
Hajakubali kutembea lakini anaenda na meza. Nitafanya nini? Na hataki kutembea, nikiwa nimemshika mkono analia. Janet naye anasema na mtoto miaka 2.5 na hajatembea. Anatembea tu na vitu na anaongea neno moja moja tu, unaweza msaidia vipi? Sasa hawa ni wale ambao watoto bado wameanza kutembea, wanajifunza sasa kutembea. Kisha naomba lile swali langu la yule mzazi ambaye anastahili kumfanyisha mtoto mazoezi lakini hana uwezo pengine wa kuja, hana uwezo wa mtu kuja kwake nyumbani kumlipa, afanye nini kumsaidia mtoto wake?
Mara mingi tunakuanga na supportive aids za kuweza kutembea ambazo zinaweza tengenezwa locally ambazo ni rahisi kwa mzazi kuipata. Hii itasaidia sana mtoto katika akiwa na mtoto nyumbani, kama hawezi kuaccess the facility ama hospitali ama mahali pa kufanywa mazoezi, itasaidia sana mtoto katika kutembea tembea. Pia kuna wale watoto wenzake ambapo wakati wanacheza, mtoto akicheza na watoto wenzake sana, unapata yule mtoto anaendelea kukua, lazima atakuwa na ile moral. Tunasema kama mtoto ataanza kuzoea kutembea na wengine, akiona mwingine anafanya hivi, pia yeye atataka kufanya hivyo. Ile ari ya kutaka kufanya hiyo jambo itasaidia sana mtoto katika kumpa motisha ili aweze kutembea vizuri. Pia wazazi huwa tunawahimiza na kuwaonyesha njia mbadala wakati wakiwa na wale watoto nyumbani, wataweza kumsaidia yule mtoto katika ili aweze kufanikisha kutembea rahisi.
Sawa sawa. Miriam, nije kwako manake muda haunasi, wakati wote hapa tunaweza kuambiwa tuanze kumaliza maliza. Mbali na kuweka ratiba ya mtoto atafanya nini na nini, ni vitu gani vingine ambavyo pengine mzazi anaweza kuvifanya pale nyumbani, amwachie mtoto afanye peke yake, na pengine ni michezo gani ama shughuli zipi ambazo wanaweza kucheza wote kama familia? Maanake wakati kama huu pia ndo tunataka ule uhusiano pia uweze kuimarika katika kwa wanafamilia wote.
Okay, asante. Kama vile umesema, holiday ni wakati wa kujenga mahusiano. Kwa hivyo kuona ya kwamba mtoto hayuko shuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko nyumbani. Either yuko na mlezi ama yuko na wazazi. Kuna wakati pengine wazazi pia wameenda likizo. Sasa huu ndio wakati wa kujenga mahusiano na kupata kujua mtoto wako. Kwa hivyo kama mzazi ama mlezi pale nyumbani, kuna mambo mengi unaweza fanya. Pia ni kulingana na developmental stage ama umri, si umri wa miaka tu, pia umri wa kukua kiakili wa mtoto wako. Kama ni mtoto mwenye pengine mahitaji maalum, kama tuseme ni mtoto ako na challenge ya fine motor skills, mikono. Kuna vile daktari amesema ya kwamba unaweza changanya mahindi na maharagwe umsaidie kufanya sorting. Vile ambavyo anachukua, kama hapa niko na hii mipira midogo iko na ni ya rangi tofauti. Kwa hivyo ukimwaga pale, tuseme kama hii ni unaweza chukua mipira ama uchukue hiyo mahindi ama cereals tofauti, whatever uko nayo pale nyumbani, paka kwa rangi tofauti, ingine uweke blue, ingine yellow, ingine red. Then unakaa chini na mtoto. Wakati wowote ambao unacheza na mtoto ama unafanya kitu na mtoto, shuka kwa level ya mtoto. Si eti umekaa kule juu unamwambia wewe fanya hivi. Fanya na yeye, kwa sababu kitu kama hii pia ni hatari. Mtoto ukimwachia anaweza weka kwa mapua ama ameze. Kwa hivyo wakati mtoto anaangalia hivi, kama ni mtoto ako na tatizo hilo ambayo daktari amesema ya ADHD ama tatizo la kutotulia, anaposhika hiki kifaa ama kama ni chochote ambayo unaweza mtengenezea, hii ni kitu unaweza tengeza pale nyumbani, hata ukate mbao tu, akishika hivi anaendelea ku strengthen ile maso ya mikono. Na ndio aweze kutoa, kama ni blue aweke kwa blue, lazima atakuwa makini. Kwa sababu nataka kusaidia ule mtoto kuwa makini. So akichukua hii aweke pale, lazima awe makini, because asipokuwa makini hataweza kuichota. So hii ni kitu ambayo mtu anaweza tengeza pale nyumbani, Ama ununue kama uko na uwezo. Kama una uwezo utengeze tu mbao, ule fundi wako wa mbao akutengenezee,
Ama pia nadhani unaweza weka vibakuli.
ama uweke vibakuli, mwambie ya blue weka hapo, ya red weka pale. Wakati mnafanya hivyo pia mnaongea, maanake daktari ametuambia ndio mtoto aongee lazima aongeleshwe, lazima asikie. Uwezi utaweka hapo na unyamaze, utamwambia weka ya blue hapo. Vile anaweka anajua, oh, kumbe hiyo ndio blue. So unamsaidia, anajua hiyo inaitwa kuweka. So mna communicate. Hiyo unasaidia ule mtoto ambaye pengine ako na shida ya motor skills na pia shida ya speech. Pia kuna hiki kifaa. Hii pia unaweza tengenezewa pale na fundi wako because iko na kitu kama stick, ina stick. Therapist atatuelezea kwamba inaitwa Velcro board, right?
Velcro board.
Ya sasa hii wakati mtoto wako kama ako na shida pia ya concentration, anapong'oa hivi unamwambia nitolee ya blue, atakuja kushika apate ya kwamba kumbe si rahisi kutoa. So wakati anapoeka hiyo force ndio atoe, muscles pia zinaendelea kuwa strong. Na pia lazima a concentrate. Hakuna vile atatoa kama anaangalia huko. Atavuruta kwa nguvu. So wewe unamwongelesha anasikia. You are actually killing many birds with one stone. Anajua kuongea, anajua kushika, anajua rangi na mna communicate. Alafu kwa wale watoto ambao wako neurotypical, wao ambao tunasema wako sawa, pia wao wako nyumbani, wako likizo pia na wani part of that family. Tuko na hizi cards ambazo pia unaweza tengeza ama unaweza fanya kama ile family circle meeting, ndio upate kujua mtoto wako anaendelea vipi. Isiwe vile mwalimu alikupea mtoto hata wewe hujajua challenges zake. Unaweza andika maswali kidogo. Watoto kwanza wale teenagers wanapenda barua. Hata saa zingine unaandika kabarua unamwachia chini ya pilo yake. Unamwambia vile unampenda, unamjali. Ikiwa kuna kitu angetaka kukuambia anaweza kuambia wakati wowote. Ama hizi kama hizi card games za family. Hii ni inaitwa Our Moments as Families. So mnaketi pamoja, kila mtu kwa hiyo familia. Ile kadi ambayo umepata unasoma. Kama hii inakuuliza ni wakati gani ulijihisi ya kwamba umesikia vizuri, yani wewe ni mtu wa maana, your proudest moment. Sasa hapo unapatia mtoto wakati wa kujieleza.
Okay.
Ikiwa kama unge create wakati kama huu mtoto ungewahi kujua. Na kama ni mtoto hajajua kuongea, naye unaweza mchorea asome, aangalie.
Sawa sawa. Sawa sawa Miriam, jamani tungependa tuzungumze vizuri, utuonyeshe kila kitu, lakini muda haunasi. Na hapa kuna mama alikuwa ameuliza, mwalimu atueleze, je, katika hiyo shule yake naweza kuleta mtoto wangu na naweza kumpata wapi? Pengine utueleze unapatikana, nusu dakika.
Kabisa, shule milango yetu imefunguliwa kwa watoto wote. Sisi tunafanya inclusive education. Manake watoto wana thrive wakiwekwa na wengine. Hatuweki watoto ambao wako na mahitaji maalum peke yao. Tunasomesha wote pamoja. Na shule yetu inaitwa Precious Gifts, iko Donholm na kuna ingine ambayo iko Syokimau. Donholm pale nyuma ya Equity Bank na Radishium Estate, na Syokimau along Katani Road pale Mama Round utatupata pale.
Okay.
Yes.
Pengine una namba ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0711 851 240.
Sawa sawa. Daktari, na wewe kuna mwingine anataka kuuliza maswali, akikutafuta akupate vipi?
Yeah, so physically niko kwa hospitali inaitwa Veteran Mission Hospital, iko nayo Syokimau.
Aha.
Yes, and sometimes I also sit kwenye Nairobi Hospital, Southfield Mall.
Okay.
Yes. Na pia niko online actually, niko na YouTube channel inaitwa Autism and Beyond. So most of kila kitu tumeongea hapa unaweza kupata kwenye hiyo channel.
Sawa sawa. Kwa hivyo wakikutaka watakupata pale.
Yeah.
Mtazamaji, tungependa kuongea na Felix, nawe pengine kauli ya mwisho robo dakika yako, maanake naambiwa tuna overrun.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa wazazi mara mingi, wazazi katika kupeleka watoto katika mazoezi, tuwe tukiwapeleka na tuwe consistent katika kuwapeleka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji, basi kauli nzuri tu hizo kutoka kwa wataalamu wetu. Tunasema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya hii leo. Na kama pengine umekuwa ukiona kwamba tuna kambi ya matibabu ya bure ambayo tutaifanya siku ya Ijumaa huko Mombasa katika eneo la Likoni katika uwanja wa Mwahima. Iwapo basi ungependa kushughulikiwa tu mahitaji yoyote ya kiafya, hakikisha kwamba unakuja pale, maanake tutakuwa hapo na wataalam wa magonjwa mbalimbali kuweza kukuhudumia. Tukutane huko, nitakuwa huko pamoja na wataalam wengi tu wengine ambao ni hawa ambao wako hapa na sisi. Hadi wakati mwingine tutakapokutana ndani ya Jukwaa la Afya, na kutakia siku njema. Kwa heri.